Uliojengwa katika tamaa hauna mizizi, hauna mizizi. Amnoni dakika 5 zilibaki, alivyomaliza kazi yake akasema, ondoka, toa huyu mwanamke hapa, una ujeuri. Angalia Amnoni anachomfanya, tena ni dada yake. Huyu sio demu tu. Tamari hakuwa demu tu, alikuwa dada yake. Sasa angekuwa demu ingekuwaje? Una ujeuri, ni kipofu usiotawalika. Yaani Amnoni alishindwa kujua huyu ni dada yangu kwa sababu tamaa ilimpa upofu. Lakini huifanya akili kuwa mtumwa wa hisia za zinaa. Iwapo kama huyu unayedhani ni rafiki yako, unayeendana naye kwa ajili ya maandalizi ya ndoa, lakini kila ukimuwaza unawaza ngono, kuna shida. Hauna uvumilivu bali kiburi na mienendo ya ukali. Mienendo ya ukali. Nilikupigia, ulikuwa unaongea na nani? Niliweka, ilikuwa saa 7:30. Mmeongea mpaka saa 9. Nani huyu ulikuwa unaongea naye? Muda wa familia ukifika yeye anapiga na anategemea upokee. Darling, nimekupigia, ina maana hunijali. Hapa nyumbani tulikuwa na wageni. Ina maana wageni na mimi nani zaidi? Au ulikuwa na mambo yako, usiseme tu, usinivuruge mimi. Yaani ubinafsi na ukali, hamna uelewa. Uelewa na hekima ni kidogo sana.